Mimi nishapokuja hapa naambiwa pana bima na nishakuja na bima, naondoka sina mia wala sina cha kulipa. Kukawa na ubishi si wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hakulipa. Sasa naomba watu wa bima ambao ndio nyinyi wenzetu na wengineo, tuangalie vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya, haviko fair. Bado wateja wanateseka, wanasumbuka wateja.
Wadau hao wameeleza hayo katika mkutano uliowashirikisha walimu wa wilaya ya Wete uliojadili changamoto na mafanikio ya mfuko huo huko ukumbi wa skuli ya sekondari Idris Abdul Wakil Kizimbani Wete.
Hospitali zetu karibu zote hapa Pemba, ukiacha sijui huko mkoani kwa sababu kuna Wachina, lakini hizi hospitali zetu sie hapa katika maeneo jirani na karibu hazina madaktari specialisti. Mna watu wanatusaidia matibabu ya afya tu, hili nyinyi mnalijua, kwa sababu tunafika mahala mtu ana tatizo, tena wakati mwingine hata majibu hapewi ya tatizo lake mpaka ama atoke roho pale au watu watumie nguvu wamtoe waende naye kwenye hospitali kwa utaratibu mwingine. Wakati mwingine yanatokea haya. Sasa.
Hivi walionao, kusema ukweli, wateja hatupendi. Utakwenda hospitali utaandikiwa dawa ambazo dawa zile pengine nusu ni za matatizo yako uliokwenda nayo na nusu wanakuongeza ili kujaza mfuko wao.
Matibabu ya macho kama miwani ziko katika huu mfuko au haziko? Kwa sababu tunapokwenda hospitali huduma za matibabu ya miwani huwa tuambiwa hizi hazimo kwenye bima.
Akitoa ufafanuzi wa hoja za wanachama, mwezeshaji kutoka ZHSF Abdallah Suleiman Juma amesema mfuko kwa sasa unahudumia miwani ya kusomea pekee, lakini uko katika mchakato wa kuandaa upatikanaji wa miwani ya aina nyingine.
Za macho ambazo zinaharamikiwa na mfuko, kwa upande wa mfano wa kesi za miwani, zipo miwani za kusomea ndio ambazo zinaharamikiwa na mfuko, na tunajua mara nyingi ni nani wanaopata miwani za kusomea jamani, sawa eh? Zile miwani nyinginezo zile hizi hazipo kwa sasa.
Naye mwezeshaji kutoka ZHSF Naila Suleiman Rashid amekemea tabia baadhi ya watoa huduma katika vituo vya afya na hospitali kuwatolesha fedha taslimu wanachama wakati mfuko unatosheleza kwa baadhi ya matibabu.
Aina za udanganyifu katika vituo vya afya. Sasa tunaangalia, je, ni zipi? Cha kwanza ni kudaiwa kulipa pesa taslimu kwa ajili ya huduma. Tumeshasema kwamba huduma zinapatikana ni bure, huduma za dawa na kitita kama alivyokielezea daktari, lakini unaenda hospitalini unaambiwa kwamba huduma hii haipatikani au huduma hii hapa au dawa kwamba utalipia. Hii ni udanganyifu na unatakiwa uripoti. Alafu vile vile kulipishwa kumuona.